Abedi TV, jicho la nyumbani.
Walikuwa wanakaa chini, familia ya mtoto mwanaume wanatuma mtu kule, mugingi anafika anaongea, bwana fulani amenituma kwamba anahitaji kuja muongee. Alikuwa anafanya hivyo hata kama huyo jamaa hajapata taarifa rasmi, lakini alikuwa na wazo kwamba labda mwenzetu anahitaji tuweze kukomaza urafiki. Na moja kwa moja alikubaliwa na kwenda kule, wanaongea mambo ya mahari. Lakini nirudi tu kwamba kiufupi, kufuatana na mila na desturi za Wafuliru zamani kabisa ni ng'ombe tatu ndo walikuwa wanaoa, yani hazizidi na hazipungua.
Ng'ombe tatu Okay.
Lakini tofauti na hizo tatu palikuwa pia na mambo mengine kama vile, kwa sababu kila ng'ombe ilikuwa inafuatwa na mbuzi na mtungi wa pombe.
Okay. Okay.
Lakini pia palikuwa na nguo ya mama. Mama walikuwa wanamkumbuka. Na niweze tu kusema kwamba kimila au kiasili kuna majina ya hizo ng'ombe.
Okay.
Ng'ombe ya kwanza ilikuwa inaitwa Ngavu Irumba.
Ngavu Irumba.
Irumba.
Okay.
Yani hicho ndo Kifuliru. Hiyo ng'ombe ya kwanza ndo ilikuwa inaonesha kabisa kwamba mpo tayari kuweza kumchukua huyo mtoto, na unaipeleka hiyo, bado haujachukua mtoto mwanamke. Na enzi hizo nikwambie, kama umeshaanza kuchumbia na umeshaonesha kwamba unahitaji kuweza kumuoa, yani ilikuwa ni adimu sana wewe mvulana uweze kuonana na huyo msichana.
Ndio.
Lakini kwa sasa ukishaweka tu kiweka uchumba, sijui mnasemaje, yani ndo inakuwa kwenda na kurudi, kwenda na kurudi, hapa na hapa, na kuhitaji anakuja sijui. Lakini enzi hizo mpaka mtoto msichana alikuwa anakimbia, yani akiona yule ndo mume wake, moja kwa moja anakula kona kabisa, anapita sehemu tofauti ili wasionane na mume wake, na ili kwamba waweze kuonana, labda ilikuwa mpaka kutuma mtu kama vile shangazi, ili kuweza kuepukana na hali ambayo inaweza ikaleta mambo ya uchafu. Nisema hiyo ng'ombe ya kwanza ilikuwa inaitwa Irumba, Ngavu Irumba.
Okay.
Ng'ombe ya pili inaitwa Ishabo.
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 Okay.
Kwetaga mwagendi shaba. Na hiyo hapo hivyo ina maana mlikuwa mkienda, kama hamna uwezo kwenye hiyo ng'ombe ya pili, mlikuwa mnaenda hiyo kushaba na mnaomba mwanamke, yani mnaomba siku ili kwamba muweze kupewa mwanamke, Alafu kwa mwisho mtakuja umalizie ng'ombe ya tatu.
Okay. Okay.
Na hapo palikuwa kabisa sherehe za kutosha, yani watu wakunywa pombe wanakunywa, wakula, ngoma zinapigwa, alafu ndo mnakuja kumalizia na hii ng'ombe ya tatu ambayo inaitwa Ishagi. Ishagi na maana kushagiriza.
Okay.
Na hiyo ya tatu sasa ndo ya kuonesha kwamba hapo umemaliza kabisa, hauna tena deni, haudaiwi. Na maana hizo ndio ng'ombe tatu ambazo katika mila ya Kifuliru huwa zinatolewa. Irumba, Ishagi ni Shabo.
Okay.
Lakini kwa yule ambaye ana uwezo alikuwa anazipeleka zote kwa mkupuo, anazibeba afu tu yani anazitofautisha, hii ndo ya hii, hii ndo ya hii na hii ndo hii, na mbuzi ndo hivyo tena, kila kitu kinatoka njiani na kuwa umemaliza, endapo ulikuwa una uwezo wa kuweza kufanya hivyo. Na kama nilivyosema ni kwamba hapo ni lazima paweze kuwa na mbuzi, ni lazima paweze kuwa mtungi wa pombe, watu yani wanaongea, wanakunywa, na unajua tena pombe kushaweka ndani kama ni kucheza, yani kila kitu kinaonekana kiko vizuri kabisa.
mtungi wa pombe, Yeah.
Hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa yakifanyika. Lakini pia niweze kutoa neno lingine ambalo watu hutaka au hawafahamu vizuri ni kwamba kama mtoto msichana ameolewa, wameshamwekea mahari, mjomba mtu ana haki ya kupewa mbuzi.
Ana haki ya kupewa mbuzi.
Ana haki kabisa ya kupewa mbuzi. Na hiyo mbuzi ni baada ya kuoa kila kitu. Yule ambaye amechukua hayo mahari, yani baba mtoto, anaangalia katika ile mahari yote, anachagua mbuzi moja anapatia mjomba mtu.
Okay.
Na hii hata kama una mabinti sijui watano sijui wangapi, ilikuwa tu ni hiyo moja, hiyo mbuzi moja kwa huyo mtoto mmoja. Wengine Ukiowesha hata usimupe, ilikuwa tu ni kwa hiyo moja.
Yaani inalazimika ikiwa inawezekana mkubwa kaolewa au mdogo kaolewa, ule atakayeolewa basi ile mbuzi inaenda.
Ndio.
Wengine wote kama kuna wake 10, 20 inakuwa ni ya kwako.
Unakula inakuwa ni ya kwako. Ina maana kama ni binti wa pili ndio ametangulia na ndio ameleta kwanza mahari kwa huyo huyo na unamkumbuka mjomba mtu.
Okay. Vizuri sana.
Hiyo ndiyo iliyokuwa kipindi hicho.
Mm.
Alafu sasa niseme tu kwamba kipindi hicho yani watu walikuwa ni wastaarabu sana, kiasi kwamba kama umeshaingia kwenye hayo mambo ya kutaka kuoa na kuolewa, mtoto msichana yani ilikuwa kabisa ni mwiko kuweza kwenda pembeni na makubaliano kwamba ameshaanza kuchumbiwa, paje mtu mwingine tena tofauti, sijui aanze tena maneno yake pembeni, aanze kumrubuni mtoto, yani ilikuwa halipo.
Mm. Mm.
Alafu palikuwepo na mtihani fulani ulikuwa unafanyika enzi hizo, ili kwamba uweze kugundua kama kweli huyu mtoto mwanamke hajavuka mipaka.
Mm. Okay. Kama ni bikra vile. Okay.
Hata kama sio bikira, lakini tangu wapeleke ile kishika uchumba, ile kwenda kuanza kwamba tangia leo sisi ndo tunachukua huyu mtoto, kuanzia kipindi hicho mpaka kuja kuolewa, kama alikuwa hakuvuka mipaka, hakuenda pembeni, hakuonana na mwanaume mwingine, ilikuwa inakuweje?
Aha. Mhm. Mm. Okay. Mm.
Kipindi cha kwenda kuolewa, mtoto mwanamke alikuwa anashindikizwa na mashangazi, anapeleka na ugali unasongwa vizuri na mboga na nini, hayo yote anapelekwa kule.
Mm.
Kwa hiyo sasa kwenye huu ugali ambao ulikuwa unapelekwa kutoka huku,
Mm.
ilikuwa ni baba mkwe alikuwa analazimika aweze kugusa kwenye huo ugali, aweze kutumia kuula.
Mm.
Kwa hiyo sasa walikuwa wanasisitiza na kuuliza kwa kina huyu mtoto, je, kweli kabisa unakubali baba mkwe aweze kutumia huu ugali? Na maana mtihani ulikuwa ni hapo hapo.
Mm.
Kwa hiyo kama huyo mtoto alikuwa anajua, kama angelijua kuwa alipita pembeni, hangelikubali baba mkwe aweze kugusa kwenye au kuweza kumpatia huu ugali, alikuwa anakataa.
Mm. Kugusa kwa. Okay. Mm.
Lakini kama anajiamini, hajawahi kabisa kufanya kitendo kama na hicho, alikuwa anaruhusu tu bila shida, baba mkwe anakula na hakuna chochote ambacho kingelitokea. Na endapo huyu binti angekuwa ni mtu alipita pembeni, huu ugali ulikuwa unamkwama baba mkwe.
Okay.
Yani ulikuwa unamkwama kabisa mpaka wanagundua huyu mtoto yani alienda kinyume na makubaliano.
Alipita pembeni huyo.
Kwa hiyo yani hapo zamani mambo yalikuwa ni mazuri, watu walikuwa wanaheshimu mila na taratibu, na yani kila kitu kilikuwa kinaenda kwenye mstari. Alafu sasa baada hapo maisha mengine yangeendelea bila shida. Na maana kuhusu kuoa na kuolewa, hivyo ndivyo kanuni na taratibu zilikuwa zinasema, ni ng'ombe tatu, na haya mengine sasa sisi tunaita mikongo, ina maana hizi mbuzi, pombe, haya ya mama tunamkumbuka na yeye na nguo yake, tunampa na kakiato, tunampa na kakitambaa na kamshono kwa siku hizi.
Mm.
Lakini nasikia mambo yameshabadilika, hayapo tena kwenye ng'ombe tatu, hayapo tena kwenye kitenge, inakuwa ni kwenye dola.
Mhm. Na hiyo ni sababu kubwa sana ambao vijana wamefikiria na sasa hivi mwelekeo wa vijana unakuwa tofauti.
Ndio. Ndio.
Inafikia kipindi kijana anarubuni mtoto, anajua hapa hata nikimrubuni huyu, nikimbebesha mimba, ni lazima kutakuwa na utaratibu fulani ambao utakaofanyika ili waniletee tu mke wangu akiwa na mimba.
Ndio. Ndio.
Ili vile vya mali itakuwa kuanza kupunguzana kidogo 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 kidogo.
Ndio.
Inapelekea sababu ni ile unakuta mali inakuwa tofauti na mila na desturi ambayo iliyokuwepo ya ng'ombe tatu.
Ndio.
Sasa hivi inakuwa ni maelfu na maelfu ya madolari.
Ndio.
Sasa hiyo kitu inasababisha hata vijana wanapoteza mwelekeo.
Ndio.
Sasa niulize kwa utaratibu au mila na desturi ya Kifuliru, hamuoni kama mmeharibu kabisa mila na desturi mpaka vijana wamepotoka kabisa?
Hilo unaloongea ni sahihi, lakini kufatana na maendeleo ndo watu wanasema, kwa sababu kama sisi asili nasema ni ng'ombe tatu, Sasa tukizamiria kwenye ng'ombe tatu, ndugu mtangazaji, hata kama angelikuwa ni wewe, wewe unakubali hizi tatu, lakini wakwako akienda sehemu nyingine anaambiwa 10,000 ya dola, na wote ni wanawake.
Mm.
Sasa hapo tunaona kwamba wewe huku utaathirika zaidi. Kwa hiyo kufuatana na hili, watu wote wakaona angalau tuweze kuerevuka. Hata kama unataka kumpeleka kwenye mila ndio anakubali, lakini wanataka uweze kupindisha mambo. Kama kwa sasa watu wanakubaliana ng'ombe tatu sawa, lakini ikifika kwenye majadiliano anakwambia ng'ombe ya Marekani na ng'ombe ya hapa zipo tofauti. Ng'ombe ya hapa kama ni 500, ya huko yawezekana ni 5,000. Huo unakuwa ni ujanja ujanja wa kuweza kufanyeje, wa kuweza kusema kwamba na wewe uweze kupata kile ambacho ukienda sehemu nyingine na wewe utakubaliwa. Lakini pia kwenye hapo hapo ni kweli kwamba mila na desturi zinasema hivyo, lakini pia tunajifunza mazingira, na hiyo ndiyo maana wakafanyeje, hapa nyuma nyuma tulikuwa na kikao, kabila zote tuliitwa ili kwamba tuangalie jinsi gani ya kuweka kiwango cha kuweza kuoa. Kabila zote tulikuwepo pale, kwa mkuu wa makazi, Wabembe, Wafuliru, Wanyindu, Warega, yani kila kabila na wazee wao walikuwa pale. Tukajaribu angalau kuweza kudadisi hili jambo. Tukaja mwishoni tukaona kwamba mila zote ni kama moja tu, kwa sababu ya mambo ya mbuzi na ng'ombe ni kama vyote vinaendana endana. Basi tukakubaliana kwamba angalau kiwango kiweze kushuka, wazazi waweze kuweka wepesi katika hili jambo, ili kwamba kama ni kijana anahitaji kuweza kuoa aweze kuwa na wepesi, sio kwamba aweke mimba alafu baadaye anakuwa mambo ya kukataa, alafu mengine anaanza kufuata baadaye. Lakini kama wewe mzazi unakubali, unamtemea mate mazuri, anaenda vizuri, unakuta mbona Mungu anaweza akambariki ukala hata vingi kuliko hata
Kuliko hata ile mahari ya.
Ndio hali halisi ya mambo.
Abedi TV, jicho la nyumbani.